Mfahamu TB Joshua, fahamu utabiri na utata aliyokuwa nao kabla hajafariki. Kifo cha mhubiri maarufu msambaza neno la Mungu kupitia dini ya Kikristo kutokea nchini Nigeria, TB Joshua amefariki, na taarifa ya kifo chake ilitangazwa na kanisa lake la SCOAN siku ya Jumapili alfajiri ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021 kuwa mtabiri huyo amefariki dunia. Taarifa hiyo ilisema, Mungu amechukua maisha ya mhudumu wake TB Joshua kulingana na uwezo wake. Amefariki akimhudumia Mungu. Kulingana na jarida la Forbes la mwaka 2011, TB Joshua ni mhubiri wa tatu tajiri nchini Nigeria akiwa na thamani ya dola milioni 15. Mhubiri huyo maarufu kutoka nchini Nigeria amefariki akiwa na umri wa miaka 57. Mhubiri TB Joshua, jina lake kamili anaitwa Temitope Balogun Joshua, ni raia wa Nigeria, ni kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la SCOAN ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa kama Temitope Balogun Joshua mnamo tarehe 12 mwezi Juni katika jimbo la Ondo nchini Nigeria. Kulingana na mtandao wa kanisa lake la SCOAN, Joshua alikuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake. Joshua alisomea katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglican huko Nigeria mnamo miaka 1971 hadi mwaka 1977. Baada ya hapo alijiunga shule ya pili baada ya kukaa mwaka mmoja kufanya kazi katika shamba moja la kuku. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kutokana na alivyokuwa akiipenda Biblia na uwezo wa kutabiri matukio yaliyofanyika katika jamii yake kulingana na mtandao wa SCOAN. Alianzisha kanisa la SCOAN mwaka 1987 akiwa na waumini wachache kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kimataifa. Mwaka 2009 TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda kwa jina la My People FC katika juhudi za kuwasaidia vijana. Wanachama wawili wa timu hiyo, Sani Emmanuel na Ogenyi Onazi, walichezea Nigeria Golden mwaka 2009 katika kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Mpaka sasa tayari wachezaji watatu wamepata ufadhili Ulaya kwa wachezaji wa kulipwa nchini Sweden. Licha ya kuwa na wafuasi chungu nzima kutoka mataifa tofauti duniani, TB Joshua pia alikuwa na wakosoaji wengi kutokana na mafunzo ya kanisa lake. Basi hii leo tutakuangazia kuhusu utabiri aliotoa na utata uliomzunguka. Baadhi ya watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na idadi ya miujiza yake aliyokuwa akiifanya katika mikutano yake. Baraza la Makanisa la Pentekoste nchini Nigeria PFN chini ya mwamvuli wa makanisa Pentekoste nchini Nigeria hayakubaliani na kanisa la mhubiri huyo wakimtaja TB Joshua kuwa kibaraka. Lakini pia kuna huyu Christy Okote, mhubiri wa kanisa maarufu nchini Nigeria, alimshutumu TB Joshua kuwa mganga. Wakosoaji wake wa Kikristo anasema kwamba mbinu zinazotumiwa na TB Joshua haziendani na zile za Biblia. Mnamo mwaka 2013, hamu ya maji ya upako, maji matakatifu ya TB Joshua yalizua mkanganyiko uliosababisha vifo vya watu wanne katika kanisa moja lililopo katika mji mkuu wa Ghana, Accra. Maelfu ya watu waliokimbilia maji hayo matakatifu waliamini kwamba yana uwezo wa kutibu. Chombo cha habari cha AFP kiliripoti kwamba mkanganyiko huo ulitokea wakati waumini walipoanza kusukumana kwenda kupata maji hayo mbele ya kanisa hilo. Wengi walimkosoa TB Joshua baada ya tukio hilo, lakini maafisa wa polisi nchini Ghana walisema ni vigumu kutupia mtu lawama. Msemaji wa polisi Freeman Tete wakati huo alisema kwamba watachunguza kubaini ni nani wa kulaumiwa. Pia utata mwingine ni kwamba mwaka 2014 paa la nyumba moja ya wageni iliyopo ndani ya kanisa la SCOAN la mhubiri huyo katika eneo la Ikotun HB mjini Lagos lilianguka.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na kuanguka kwa paa hilo ilifika 115, ikiwemo raia 84 wa Afrika Kusini, kulingana na waziri mmoja wa taifa hilo Jeff Radebe. TB Joshua alilaumiwa kuwa chanzo cha kuanguka kwa jumba hilo. Yeye alidai kwamba baadhi ya watu walitaka kumuua kupitia tukio hilo. Wakati huo, rais wa Nigeria Goodluck Jonathan alitembelea kanisa hilo na kuamua kuanzisha uchunguzi kuhusu kile kilichotokea. Lakini mzozo uliokuwa ukimzunguka mhubiri huyo haukuishia hapo, kwa sababu wengi walimkosoa kuhusu miujiza yake mingi katika mikutano yake. Lakini waziri wa zamani wa usafiri wa ndege Femi Fani Kayode, ambaye alikuwa rafiki wa karibu sana wa TB Joshua, alimtaka Chris Okotie, mhubiri maarufu aliyemshutumu Joshua kufanya uganga, kuacha kumshambulia TB Joshua na badala yake kuitisha umoja katika kanisa hilo. Mnamo mwaka 2021, mtandao wa YouTube uliondoa runinga yake ya Emmanuel TV katika mtandao huo kutokana na matamshi ya chuki baada ya kanda moja ya video ya mhubiri huyo akijaribu kutoa mapepo katika miili ya wapenzi wa jinsia moja kuzuia hisia kali. Na baadaye mtandao wa Facebook pia uliondoa kanda zote za video za ibada hiyo. Wakati mlipuko wa Ebola ulipozuka Afrika Magharibi, serikali ya jimbo la Lagos iligundua jinsi idadi ya watu ilivyoongezeka katika kanisa la TB Joshua. Basi serikali hiyo ikalazimika kuomba raia kutowapeleka wagonjwa wa maradhi hayo katika kanisa hilo ili kuzuia usambazaji wa ugonjwa huo. TB Joshua alikubali kusimamisha baadhi ya mipango ya kutibu ya kanisa hilo, lakini akatumia chupa 4,000 za maji ya upako nchini Sierra ili kutibu ugonjwa huo. Licha ya utata uliokuwa ukimzunguka mhubiri huyo, lakini pia kuna utabiri wa TB Joshua. Mhubiri TB Joshua, kama alivyo maarufu kwa utabiri, anadaiwa kubashiri kifo cha Michael Jackson, kupotea kwa ndege ya Malaysia MH370 na nyingine nyingi. Kuhusu kifo cha Michael Jackson, aliwaambia waumini wake kwamba umaarufu wangu ni mkubwa kwa sababu watu wanajua niko kila mahali. Naona kutatokea kitu kikubwa kwa nyota huyo ambaye ataondoka na kwenda mahali ambapo hatorudi tena, na najua siku atakayokwenda. Na baada ya kifo cha Michael Jackson, TB Joshua alisema kwamba huo ulikuwa utabiri aliotoa miezi 6 iliyopita. Lakini watu wamekuwa wakikosoa mafunzo yake ya utabiri na kudai kwamba amekuwa akitumia fursa za matukio kujipigia debe. Mwaka uliopita wakati wa mlipuko wa Corona ulipoanza, TB Joshua alisema kwamba virusi vya ugonjwa huo vitaisha mwezi Machi wakati wa ibada moja. Lakini baada ya virusi hivyo kuendelea kuua watu, TB Joshua alienda milimani kufanya maombi ili virusi hivyo viondoke. Huyo ndiye mhubiri TB Joshua. Lakini pia licha ya utata mwingi uliokuwa ukimzunguka, bado waumini wamekuwa wakijaa katika kanisa lake ili kuomba mwongozo. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada kuhusu makala hii. Chanzo cha makala hii ni BBC. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya mhubiri maarufu aliyefariki dunia Jumapili, TB Joshua. Pia usikose kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Maelezo zaidi hapo chini ya video hii. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Mimi naitwa Tausi Khalifa.